Mpango. Jumla ya kura.
Kwanza. Mheshimiwa Spika, Mungu akubariki sana. Katibu wa Bunge, na bado nitaendelea kukuita mdogo wangu, na watendaji wenzako wa Bunge walioko hapa na ambao wako huko wakiendelea kulihudumia Bunge. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Na kwa waheshimiwa wabunge wote, asanteni, asanteni, asanteni. Mungu libariki Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ibariki nchi yetu nzuri ya Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi ya upendeleo.
Asante sana mheshimiwa, na kuomba uendelee kusimama hapo hapo. Mheshimiwa Mpango, uendelee kusimama hapo hapo. Asante sana kwa hotuba nzuri sana. Tunakushukuru sana. Umesema maneno makubwa na mazuri kwetu sote na kwa nchi yetu. Na sisi tunakutakia kila la heri pia. Tutakupa kila aina ya ushirikiano Mungu akipenda. Matokeo ya kura za kuthibitisha uteuzi wa makamu wa rais Dr. Philip Isidori Mpango. Jumla ya kura zilizopigwa ziliongezeka kwa sababu waheshimiwa wabunge walikuwa wakiingia, mwisho wakawa wabunge ambao tuko humu ndani ni 363. 363. Hakuna kura iliyoharibika hata moja. Kwa hiyo idadi ya kura halali ni 363. Naomba kutangazia bunge hili na nchi yetu kwa ujumla kwamba kura za hapana hakuna hata moja. Kura zote 363 ni kura za ndio, na kwa hiyo amepata 100% ya kura zote.
CCM, CCM, C C C C.
CCM, CCM. Asante sana. Asante. Naomba mkae. Mheshimiwa Mpango aendelee kuwa hapo. Naomba mkae. Sasa waheshimiwa wabunge, kufuatana na ibara ya 49, makamu wa rais kabla kushika madaraka yake ataapishwa mbele ya Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano kiapo cha uaminifu. Pia kiapo kingine chochote kinachohusika na utendaji kazi yake. Kwa hiyo kwa tarehe itakayopangwa, itakayojulishwa, Mheshimiwa Makamu wa Rais mteule ataapishwa na Jaji Mkuu kwa ajili tu ya kupeana elimu ya kilichoko humu ndani. Lakini kabla hajaondoka hapa, nitoe taarifa ifuatayo. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa maelekezo kuhusu muda wa wabunge kushika madaraka yao. Ibara ya 71 inaorodhesha mambo ambayo kwayo mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge. Miongoni mwa mambo hayo ni iwapo mbunge anachaguliwa au anateuliwa kuwa makamu wa rais. Muda si mrefu bunge hili limethibitisha uteuzi wa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango, mbunge wa Buhigwe, kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uthibitisho huu unamuondolea sifa Mheshimiwa Mpango kuendelea kuwa mbunge wa jimbo la Buhigwe. Hivyo, kwa mujibu wa kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ninawajibika kuitaarifu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba kiti cha ubunge wa jimbo la Buhigwe sasa kiko wazi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpango, asante sana, asante sana, ubarikiwe sana. Na sasa tunakuruhusu Ndugu yetu uweze kutoka, na wakati akitoka basi tumpigie makofi ya kumtakia kila laheri Mheshimiwa Makamu wa Rais. Asante sana. Asante sana. Asante.
Naam, mtazamaji wa Bunge TV, Makamu wa Rais mteule Dr. Philip Mpango aliyekuwa waziri wa fedha ambaye bunge limemthibitisha kwa 100%. Wabunge waliopiga kura walikuwa ni wabunge 363 na wote, hakuna kura ambayo iliharibika, wote wamemthibitisha. Ndivyo hivyo anavyoondoka ndani ya ukumbi wa bunge, na bila shaka baada ya kuapishwa anakwenda kuanza majukumu mapya. Sasa tupate kuyasikiliza yale ambayo yanaendelea ndani ya ukumbi wa bunge.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Asanteni sana. Asanteni sana. Nina matangazo mawili. Tangazo moja linatoka kwa Jason Rikiza, katibu wa wabunge wa CCM. Anasema kwamba leo wabunge wote kutoka Zanzibar wa CCM watakuwa na kikao. Mheshimiwa Mpango, nitumie fursa hii. Naam. Ni vizuri ukaja hapa kabisa. Karibu sana. Asante, naomba mkae. Mheshimiwa Mpango, karibu sana.
Mheshimiwa wa Tanzania, naomba kwa ruhusa yako niseme walau kwa mara ya mwisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, waheshimiwa wabunge wote, kwa mara nyingine tena naomba nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo sina maelezo nayo, lakini naomba tu muendelee kunisaidia kumshukuru Mungu pamoja nami. Kwa miaka mingi nimekuwa katika nyadhifa mbalimbali ambazo nimetumikia katika nchi yetu. Nimekuwa nasumbuka sana na umaskini, na kwa sababu ile ile niliyowaambieni kwamba nimevaa kiatu cha umaskini toka utoto wangu. Na kwa hiyo hata nilipokuwa shuleni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nilijielekeza zaidi kwenye uchumi wa maendeleo, development economics, sababu nilitaka nione namna gani tunaweza tukaondoka kwenye huu umaskini. Kwa hiyo inapofika siku hii ambayo naamini kwamba waheshimiwa wabunge mtanithibitisha katika nafasi ambayo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amependekeza, ninaamini kabisa kwamba kazi yangu ya kwanza ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu ni kuhakikisha kwamba ndoto ya Watanzania inatimia. Wote ni mashahidi. Nataka kuwakumbusheni kwanza matukio mawili wakati tunamuomboleza rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Pale uwanja wa ndege wa Dar es Salaam wote tuliwashuhudia wananchi wanyonge kabisa wakiruka fence kwenda kumsindikiza kipenzi chao wakati mwili wake unakaribia kupakiwa kwenye ndege ili kuja hapa Dodoma. Tukio la pili mliliona hapa Dodoma, jinsi ambavyo bodaboda waliamua kuchukua kazi ya polisi wa barabarani wakamsindikiza kipenzi chao. Kwangu mimi matukio hayo mawili ni ishara wazi ya wanyonge kutuambia kwamba kazi zote alizoacha kiongozi wetu zisipokwenda vizuri hatuna namna. Sijui kama mliwasikia walivyokuwa wanaimba. Walikuwa wanaimba jeshi, jeshi, jeshi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba ndoto za wanyonge hawa wa Tanzania, miradi wanataka SGR yao ikamilike, wanataka bwawa la Mwalimu Nyerere likamilike, wanataka barabara na hususani za vijijini zikamilike. Mheshimiwa Spika, hawataki rushwa. Mheshimiwa Spika, nachotaka kusema ni nini? Nataka kusema kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litanithibitisha katika nafasi iliyopendekezwa na Mheshimiwa Rais wetu, haya ndiyo mambo nitakwenda kumsaidia ili nchi yetu isonge mbele, wananchi hawa kiu yao ya maendeleo iweze kutimia. Mheshimiwa Spika, Bunge ni chombo muhimu sana. Katika hii miaka mitano na kidogo nimejifunza sana, na Mheshimiwa Spika, nataka nikushukuru wewe mwenyewe binafsi. Mtangulizi wako yule kabla ya huyu alikuwa spika wa viwango. Sasa sijui wewe ni kuiteje. Nadhani wewe ni spika wa kidijitali. Umekuwa ni kiongozi
Zopigwa ni ndio au hapana? Tunaomba busara kubwa katika jambo hili. Wale wa maboksi waanze kupita pia. Wa maboksi wale.
Kinachoendelea sasa ndani ya ukumbi wa Bunge ni zoezi la upigaji kura ili kuweza kuthibitisha Jina ambalo limeteuliwa kwa nafasi ya makamu wa rais, jina ambalo limeletwa bungeni na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpambe wake, na zoezi linalofanyika ni kupiga kura. Kinachopaswa hapo ni wabunge kuweza kuthibitisha jina hilo, na uthibitisho huo unatokana na zaidi uwe wa zaidi ya 50% ndio uweze kutoa nafasi ya uteuzi huo sasa, ili Mheshimiwa Philip Isidori Mpango aweze kuwa makamu wa rais. Utakumbuka tu kwa kuwa umefuatilia matangazo haya tangu mwanzo, baada ya jina hili kuletwa majira ya saa 5 kasoro, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kupewa nafasi.
Watakaopata nafasi ya kuchangia bado wanaweza kalichangia hili pia. Naangalia makundi mbalimbali, kundi gani nimelisahau? Nafikiri kundi la darasa la saba sijali. Mheshimiwa Msukuma tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kukumbuka kundi hili muhimu ambalo mimi ni kiongozi wake humu bungeni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, na mimi nianze kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutuletea jina la Dr. Mpango. Na mimi naomba niseme ni kweli Mama Samia atatuvusha na tuna imani naye kubwa sana. Na dalili ya mvua ni mawingu. Nimekaa humu bungeni ukiondoa huko nje wakati nikiwa mwenyekiti na vyeo vingine, leo mwaka wa 6. Jina lililoko mbele yetu, kusema na ukweli kabisa, Mungu shahidi, ni waziri ambaye hana makundi.